Kwa naomba kidogo niongezee, tuna changamoto. Changamoto ya kwanza ni vifaa.
Vifaa maana yake nini?
Maana yake hatuna jezi za warm up, hatuna jezi za kusafiria. Changamoto ya pili nauli. Changamoto ya tatu ambayo ni muhimu, tukiwa tunasafiri tunachelewa kufika kwenye kituo ambayo inatufanya mechi ziwe ngumu kwetu. Kwa mfano tunafika leo, kesho mechi. Alafu tunafika leo saa 8, kesho mechi. Angalau tuangalie kwenye hiyo tufike siku 2 hata kabla ya mechi ili tujiandae. Kwa mfano mechi ya Dodoma ilikuwa ya kushinda, lakini tumefika saa 8, kesho saa 10 mechi, hatuna muda tena wa kupumzika. Ni ya kwangu ni hayo, naomba tushukuru kwa sababu.
Kuhusu hizo changamoto zote nitamkabidhi CEO wa timu ya Pamba ya wakubwa ambaye pia ndio anasimamia timu ya Pamba wadogo afanye kikao rasmi kabisa. Sasa tumeshateua CEO atakayesimamia timu zetu mbili. Kwa hiyo CEO atakuja kujitambulisha kwa uongozi wa Pamba under 20, halafu pia atajitambulisha kwa wachezaji, halafu atafanya kikao na benchi la under 20, halafu mahitaji yao yote yataorodheshwa. Lakini training kit ni waahidi kwamba mimi nitawachangia mpate zile jezi za mazoezi. Kwa hiyo kuhusu kuchelewa kwa kufika kwenye kituo, CEO ninamwagiza yeye akae na benchi, akae na management ya under 20, wapange mipango, hayo mambo yasijitokeze tena. Kama tumeamua kusupport timu ni lazima tufanye mambo kwa kuzingatia standard za jiji la Mwanza. Tumeelewana? Haya, asanteni sana. Okay. Basi njoo tupate picha moja hapa na washiriki. Nzuri, ina nidhamu, ndio maana leo nikasema nije kuiangalia. Kwa hiyo ofisi yangu itawachangia milioni 1 na Lega ni mechi hii watafutie shilingi 300,000. Tena kesho hakikisha hiyo pesa 200,000 wachezaji wamepata na benchi ya ufundi 100,000 wamepata. Halafu tutaangalia mnavyozidi kushinda, nitaweka bonus kwa benchi la ufundi na nitaweka bonus tena zaidi ya hiyo milioni 1. Kwa hiyo asanteni sana, tunawapongezeni sana.
Asante boss.
Na mimi niliwaambia, mimi wananiambia ni mshabiki wa Yanga, lakini leo nilisema Pamba lazima ishinde. Sisi ni wana Mwanza. Nashangaa watu wengine wako pale wanapiga piga kelele dhidi ya Pamba Jiji, lakini kumbe wao hawawezi kuja huu uwanja wa Kirumba. Pamba ikishuka daraja hakuna atakaye kuja hapa. Mechi gani itachezwa hapa? Kwa hiyo hawa watu ambao hawajitambui ndio ambao wanashabikia timu za mikoani zikija hapa, lakini wanaotakiwa kujitambua wana Mwanza wanatakiwa waisapoti timu ya Pamba, kwa sababu timu ya Pamba hii under 20 mpaka ya wakubwa isipofanya vizuri ikishuka daraja, hakuna Yanga watakuja hapa, hakuna Azamu itakuja hapa, hakuna timu yoyote Mashujaa itakayokuja hapa. Ugonjwa wa wanamwanza, timu inatoka huko ugenini ndio inapokelewa hapa, ndio wenyewe wanaonyeshwa nini cha kufanya dhidi ya timu yetu. Sasa hawa wasaliti huwa siku zote hawakosekani, lakini sisi tufunge mkanda tusonge mbele. Jamani, asanteni sana. Pamba oye!
Oi.
Asanteni sana. Haya.
Nani?